Mungu anaiumba nafsi ya kitu kabla ya kitu kutokea. Mungu akizungumza na kitu, hazungumzi nacho akitegemea kitatumia masikio yake ya nje au ufahamu wake wa nje. Kuna kitu kinaitwa inner understanding, inner man, mtu wa ndani, ufahamu wa ndani. Ndio maana wakati mwingine tunapoongea mambo ya kiroho, tunapoongea mambo ya Mungu, tunapoongea habari za Mungu, watu ambao ni wapagani, hawana dini au hawamwamini Mungu, hawawezi kutuelewa. Hawawezi kutuelewa. Wanaona kama tunacheza, wanaona kama tunapoteza muda. Why? Because their inner man is dead. Kwa sababu watu wamekosa nguvu ya mtu wa ndani, wamekuwa blind kwenye maisha yao. Anaingizwa chaka na mkaka mbele ya macho yake. Kwa nini? Kwa sababu love is blind.